Shujaa ni kujiziwilia nafsi wakati wewe yataka kutoka kuelekea katika maasia, ukaibana nafsi, ukaishika nafsi. Huyo ndiyo mtu mwenye alkais, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amaniya. Mtume Muhammad atuambia alkais, ule mtu mwenye akili. Alkais ni ule mtu mwenye akili. Mandana nafsahu ni ile aloifinya nafsi yake, aloiziwilia nafsi yake. Huyo ndio mwenye akili bwana. Si kwamba uko free ati wewe utakuwa una akili, la. Nafsi ukaiziwilia mpaka ikashindwa, mpaka ukainyorosha, mpaka ukawa ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Ukisikia wale watu wanaoitwa auliya Allah ni kwa sababu ni kama sisi mawali, wana mikono, wana mato, wana masikio, wana tupu, wana miguu, wana tumbo, wana nini, lakini wamekontroli. Kila mtu amesimama sawa sawa, kila mtu afikiria mbele, mustakbal. Kila mtu anafikira kwamba mimi nitakuja kupambana na Allah. Fa amma man khafa maqama rabb wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Fa amma man khafa, ama mwenye kuogopa makama rabbi, kusimamishwa mbele ya Mola. Makama rabbi ni wewe na Mwenyezi Mungu. Walaisaka turjuman, wewe huna mwenye kukusemesha, hakuna mwenye kukutafsiria baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna turjuman. Wasimamishwa uulizwe anil umri wa anil mali wa anil shababi wa ani kila kitu uulizwe. Umri wako uliupoteza vipi? Ubarobaro wako uliishi vipi? Mali yako haya, bima iktasabta wa bima anfakta, haya mali uliyatuma vipi na uliyatumia vipi? Ndugu zangu, hizo zote ni swali ya mngojea Ibn Adam. Sio tu wewe una mali sawa, wewe unafanya la, bima iktasabta, uliyapataje mali haya? Ulitoka wapi? Uliyatuma vipi mpaka ukafika una mali? Wa bima anfakta, mali umeyatumiaje? Kwa kheri, kwa shari, kwa uchafu, kwa maasia, kwa mabaya, au mali yako ilikuwa ni mali ambayo yenye kuingia katika taa ya Mwenyezi Mungu? Basi mtu mwenye akili ni aloilainisha nafsi yake na akaifinya nafsi yake, akaitweza mpaka wal ajizu. Ajiz ni ule ambaye kwamba alolemewa. Ajiz, mtu ashalemewa na nafsi, kila kitu free. Kitaka kuasi taasi, hataki kuswali sawa, hataki kusoma sawa, nenda na bibi ya mtu sawa, nenda na fanya kila siku maasiya sawa. Ndio al-ajiz. Man atba'a nafsahu hawaha, ni alofuatanisha nafsi yake matamaniwa. Baada hivyo watamanna ala Allahi al-amania, na akawatamani kwa Mwenyezi Mungu apate amani moyo wake, pamoja na kufanya yote maasiya, pamoja na yote, lakini yeye hataki fikra nyingine, tauba, istighfari, kuelekea Mwenyezi Mungu. La, ajua tu ni kitu simple. Yale maasi yote aliyofanya, hata moyo wake haubabaiki, hata moyo wake haushtuki, hata moyo wake hauna utisho wote, ajua tu ni amani tu. La, ndugu yangu, kuna hisab, kuna iqab, shadidul iqab. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mateso. Binadamu yoyote hawezi kuingia ila ataingia ima kwenye hisab au asikitikiwe na Mwenyezi Mungu, aingie kwenye fungu alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Mwenyezi Mungu atatujalia Rabb.